1, 2, 3,
Ni bayana kuwa kila mtu anapenda kuonekana mrembo machoni mwa jamii. Mara nyingi ngozi na mwonekano wa umbo ndio mambo wanaopenda kuimarisha watu, hasa wanawake.
4, 5, strengthening the
Watu hutumia mbinu mbalimbali zikiwemo kutumia vifaa vya kisasa kupunguza miili yao kwa kuchukia kuwa wanene au kuwa na maumbo makubwa ama nyama uzembe.
Let's go for 4, 4.
Stella Victorious amekuwa akifanya mazoezi kwa bidii.
1, 2, 3, 4. Switch. 1, 2, 3, 4. Switch. 1, 2, 3, 4. Switch. 1, 2, 3.
Amefanikiwa kupoteza zaidi ya kilo 50. Alikuwa na kilo 138 na sasa yeye ana kilo 80. Sababu iliyompelekea kuwa na mwili mkubwa ni
Chakula ilikuwa inani comfort sana. Ningekula, ningepata comfort. Nikiwa hiyo mwaka, nikaenda kuishi na dada yangu huku Nairobi. Na unajua umetoka village, kitu ya kwanza unakutana naye ni mkate. Mkate hujaikula na unaanza kukula.
Kulingana naye, amekuwa akikataliwa katika kumbi za mazoezi alizotaka kujiunga nazo, jambo lililomfanya aanze kufanya mazoezi nyumbani kwake.
Hata nguo utatoa wapi? Nani atakupea nguo? Utashona nguo. Nakumbuka nilishikuwa naenda kushona nguo huko Mombasa. Ninashona 6 yards. Ninaongeza yards zingine inakuwa 8 yards. Na hiyo nguo itakuwa imekushika. Si kujua mambo ati ya fashion. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilijua nipate nguo yangu ile kitu ya kufunika mwili wangu niendelee na maisha.
Daktari wa afya anasisitiza kuwa hufai kuishi maisha ya kula ovyo bila utaratibu.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuanza kupunguza ile sukari unatumia kwa your juices, ama chai, ama masoda, vitu kama hizo. Ukianza kupunguza hizo, ukikuwa umeziomit, then unaanza kupunguza chakula ile unakula. Kama ni mingi, excess itaenda kwa hizo sehemu zenye it's of concern.
Unafaa kula chakula chenye virutubisho vyote muhimu na pia kufanya mazoezi. Wataalamu wa urembo wanadai kuwa ili mwili au ngozi ionekane vizuri huanza ndani ya mwili, hasa chakula unachokula kila siku.
We are what we eat. Wakati mimi mwenyewe nilikuwa mkubwa zaidi, hata nilikuwa active, lakini nilipenda sana masoda, nilipenda ma queen cake, nilipenda vitu tofauti tamu tamu. Ni kweli zina affect afya yetu. Lakini zaidi ya hayo, mi hupenda kukumbusha watu kuwa sote si ni warembo. Haijalishi wewe ni size gani, uwe mnene, uwe mdogo, wewe ni mrembo. Na kama uko mrembo, kama ukijipenda, kitu chenye unapenda unatendea mazuri. 2,
Wapo watu ambao hukazania mwonekano wa nje pekee kwa kufanya mazoezi bila kuzingatia wanachokula. Mbali na lishe bora, mazoezi husaidia sana mwonekano wa ngozi. Kutoa jasho pekee hufungua vitundu vidogo kwenye ngozi na kusaidia ngozi kupumua.
Urembo wa nje huwezi furahisha kila mtu. Kuna wenye wataona kama mtu ako na kiuno, size fulani, hiyo ndio urembo kwao. Kama uko slim kiasi fulani, hiyo ndio urembo. Ama uko mnene kiasi fulani. Kwa kawaida huwezi furahisha kila mtu. Na wote hatuwezi toshana, lakini sote tunaweza kuwa warembo. Hiyo tofauti pia yenyewe ni urembo.
Pia mazoezi husaidia mmeng'enyo wa chakula. Wajawazito wanashauriwa kufanya mazoezi ambayo huwasaidia kuzuia kuwa na tumbo kubwa baada ya kujifungua.
By 5 months, 6 months pregnant, mwili tumbo ilikuwa ishaonekana. Kwa inabidi tukimbie usiku. Kwa sababu tukimbia during the day, watu nao watakuuliza mbona unakimbia na uko na mimba. Na pia tulikuwa tunakimbia mbio, yani ile nikisema mbio namaanisha mbio. So during the third trimester ndio mwili ikakataa kufanya kukimbia. So nika take it slow na kufanya workouts zinaitwa Pilates. Immediately ni kama yoga, kustretch na aerobics kidogo.
Ndoto ya Stella mwenye umri wa miaka 36 sasa ni kuwa na umbo la kuvutia, umbo ambalo amekuwa akitamani kuwa nalo. Anasema anataka kufikia mwili ambao ataweza kushona au kuvaa mitindo mbalimbali ya mavazi ambayo hajawahi kuvaa kwa miaka 17 sasa tangu awe na mwili mnene.
Mimi mambo ya fashion ninge. Saa hii ndio wakati nilianza kupungua, Mungu akanipa that grace.
Mungu akanipa that second chance ya kureduce hivyo. At least saa hii naweza angalia ka fashion. Saa hii at least niko sensitive at least. Lakini hiyo bora umefunika mwili. Kwa hiyo bora umefunika mwili, juu hata utatoa wapi hiyo fashion.
Halima Gungu, NTV, makala ya Ulimbwende.